Leo nimewaita kuwaomba ndugu zangu wanahabari, kupitia kwenu mfikishe ujumbe wangu hasa kwa Wanakagera juu ya ujio wa mashindano kabambe ya JPM BODABODA Cup 2020 ambayo tunatarajia kuzindua Jumapili hii. Mashindano haya yatashirikisha timu 18, timu 14 kutoka manispaa ya Bukoba, ikiwa ni takriban kata zote 14 zitatengeneza timu moja kwa vijana wa bodaboda. Lakini pia tunazialika halmashauri za wilaya zilizo karibu na manispaa ya Bukoba, kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Muleba tutakuwa na timu moja, Karagwe timu moja, Misenyi timu moja na Bukoba vijijini timu moja. Na kama wote walivyosema, mashindano haya kwanza dhamira yake kubwa ni kuwaleta tena vijana pamoja, lakini kubwa zaidi tutaka kupitia mashindano haya kutoa na kuwapa elimu stadi ya matumizi sahihi ya vyombo vya moto na itifaki ya usafiri na usafirishaji. Hiyo ni azma kubwa, na jambo hili ni jambo endelevu. Tutaka tuendelee kutoa elimu hiyo kwa vijana wetu wanaohusika na shughuli za bodaboda ili waweze kutoa huduma hii ya usafiri na usafirishaji kwa njia bora zaidi kuliko ilivyo sasa. Lakini la pili ambalo ni muhimu kwetu katika mashindano haya, tutaka tuendelee kutoa elimu ya usalama, ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Kagera. Hawa ni vijana, kwa kazi yao hii kukutana na watu wengi, na mkoa wetu uko mpakani, unapakana na nchi nne. Kwa hiyo na kwa fursa hiyo wanaweza wakatoa mchango mkubwa zaidi katika swala zima la ulinzi na usalama wa mkoa wetu na taifa letu. Na zaidi ya hapo, tunataka kutoa stadi za ujasiriamali kwa vijana. Wanafanya kazi ya bodaboda leo, ili kazi ya bodaboda na mwisho wake. Kwa kupitia vikundi vyao, tunataka tuwape elimu ya kufanya shughuli nyingine za kiuchumi nje ya bodaboda, ikiwemo kuwawezesha kwa mikopo baada ya kuwa wamepata elimu hiyo. Kwa tutatumia kipindi hichi takriban miezi miwili mitatu cha mashindano kufanya haya yote kwa pamoja, lakini pia kutoa burudani kwa wakazi wa mkoa wa Kagera, hususan wa hapa manispaa na wilaya hizi ambazo nimetaja, kwamba mashindano haya yatafanyika katika mtindo wa nyumbani na ugenini. Na mwisho wa mashindano haya tutatoa zawadi kabambe kwa washindi. Kwa mshindi wa kwanza fedha zisizopungua shilingi milioni 3.5, mshindi wa pili milioni 2.5, mshindi wa tatu shilingi milioni 2. Lakini zawadi nyingine za ziada kwa wachezaji bora, vikundi ambavyo vimetoa ushangiliaji bora vitahusika katika zawadi, na mfungaji bora na timu bora ya mashindano. Lakini kama nilivyosema, dhamira yetu ya kwanza na kubwa na muhimu zaidi ni kuwaleta Wanakagera pamoja katika swala zima la amani na upendo kupitia michezo. Lakini katika fursa hii pia, tumie fursa hii tutazindua mashindano mengine maalum ya vipaji vya uimbaji katika mkoa wa Kagera kwenda sambamba na mashindano haya ya mpira. Kwa hiyo tunawaalika vijana wote wenye vipaji, vijana kwa maana mtu mmoja mmoja au vikundi vyao, waanza kutunga nyimbo mbalimbali, watashiriki katika muktadha wa mashindano ambayo itatoa zawadi mwisho wa mashindano haya ya soka sambamba na mashindano ya burudani.